Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Habari leo kubwa siku ya Jumatano ni inamuhusu yule dada ambaye alibakwa na kulawitiwa na vijana watano ambao inasemekana mmoja alikuwa ni mwanajeshi na wengine walikuwa ni vijana wa JKT. Sasa habari kubwa leo ni kwamba watu wengi leo wamechukizwa na kauli ambayo ameitoa kamanda mkuu wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya, ambaye amesema jalada la kesi ya vijana watano wanaotuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika. RPC wa Dodoma Theopista akizungumza amesema kwamba katika uchunguzi wa jeshi la polisi lilibaini vijana hao watano waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa, na mnukuu, kilichobainika vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza kahaba. Neno askari ni general jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo, alisema kamanda huyo. Mwanadada maarufu ambaye yupo katika mtandao wa Twitter, Carlos Ndosi, yeye amesema tukio lililofanywa kwa yule binti aliyebakwa na kulawitiwa na wanaume wanne ni la kinyama. Wanaojaribu kujustify na kuwatengenezea njia wale vijana na waliomtuma wasiwajibishwe ni wanyama zaidi. Tujuane tu kama taifa, tupate access ya binti apate msaada wa kisheria from civil society, tuone kama tutafika hadi mahakama ya haki za kibinadamu. This is so painful. Huyo ni mmoja ambaye ameonyesha kuumizwa. Mwanadada mwingine ambaye ameonyeshwa kuumizwa ni Frida Amani ambaye amesema, yani tuone mtu akibakwa alafu tuambiwe aliyebakwa alikuwa anajiuza. Kwa nini tutafute njia ya kuonyesha alichofanyiwa ni sawa? Jamani, hii leo imeniuma sana. Huyo ni Frida Amani. Lakini pia Fatuma Karume aka Shangazi, yeye amesema mtu anayejiuza anatoa idhini kuingiliwa mwilini kwa makubaliano ya malipo. Mtu anayebakwa hajatoa idhini kuingiliwa mwilini. Kwa hivyo kahaba anaweza kubakwa kama hajatoa idhini ya kuingiliwa mwilini. Idhini ndiyo muhimu, si kazi ya mtu. Huyo ni Fatuma Karume. Lakini pia akaendelea akasema kama mke anaweza kubakwa na mume pale anapoingiliwa mwilini bila ya idhini, basi kahaba anaweza kubakwa na wanajeshi watano pale asipotoa idhini ya kuingiliwa mwilini. Ukahaba wake si idhini, ni kazi tu. Lakini pia Gwajima yeye amesema, ndugu wananchi, nimepokea tags nyingi za maoni na maswali kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya mwenendo wa shauri la binti wa Yombo. Ndugu wananchi, nimepokea hisia zenu, maoni na maswali yenu ambayo mmeelekeza kwangu. Nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye tayari naye amepokea na anafanyia kazi, hivyo tumpe nafasi, atatoa taarifa yake. Ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa alichofanyiwa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho cha utu, hivyo anastahili haki yake kwa mapana yote.
Ndugu wananchi, nawasihi tujipe muda na kuamini kuwa haki itatendeka kwa mujibu wa sheria na itaonekana bayana na sio vinginevyo. Huyo ni Dorothy Gwajima. Lakini pia baada ya malalamiko kuwa mengi ya watu maarufu na watu wa kawaida kutoa mawazo yao kuhusu taarifa hiyo kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, sasa jeshi la polisi na lenyewe limetoa taarifa rasmi kuhusiana na kauli hiyo. Jeshi la polisi limesema kwamba tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda, je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alilomuuliza inadaiwa alikuwa anajiuza. Majibu ya kamanda alivyojibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo angestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi. Kauli sahihi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agasti 4, 6 na 9, 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo Agosti 19, 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi Wake. Aidha, wakati uchunguzi huo wa kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa jeshi la polisi amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Theopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi George Katabazi. Kwa hiyo baada ya tukio hilo tumeona kabisa kwamba Theopista Mallya ametenguliwa kutoka kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma na amepelekwa kule makao makuu. So endelea kuwa karibu na Kasomo TV, tuone leo baada ya watuhumiwa kufikishwa mahakamani leo, tuone itatoka taarifa gani tena.